Huyu ni Paulo anawaambia Wathesalonike hao hao, amewaambia kwamba amesikia kwamba kuna watu wapo miongoni mwao hawajishughulishi na vitu vyao, ila wako bize kujishughulisha na mambo ya wengine. Hapa anasema kwamba tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyoagiza, ili mwenende kwa adabu mbele ya walio nje, wala msiwe na haja ya kitu chochote. Anatoa tafsiri kwamba hawa watu hawana kazi za kufanya, wanakuwa na uhitaji. Anasema kwamba mjitahidi kutulia, tulieni kwenye kazi zenu, fanyeni kazi zenu, ili kwamba msiwe na haja ya kitu chochote, maanake ikiwemo mavazi na chakula. Kama una kitu cha kufanya alafu neema ya Mungu ikawa juu yako, utavipata vyote. Anasema msiwe na haja ya kitu, msipungukiwe na kitu. Upungufu unaingia usipofanya mambo haya, usipojitahidi. Anasema tena mjitahidi. Cha kwanza anasema mjitahidi, maanake anazungumzia bidii, kwamba ukiacha bidii utakuwa na uhitaji, kwa sababu kuna vitu vitapungua, kile kipato kitapungua kwa sababu huna bidii. Jambo la pili anasema na kutulia. Kutulia maanake nini? Kutulia sio kwamba unakaa kimya. Focusness. Yeah. Kufocus, kutulia maanake kufocus katika kile kitu unachokifanya mpaka kikupe manini? Matokeo. Kuna watu wengine hawajatulia katika vitu wanavyofanya. Asema ujitahidi, jambo la kwanza. Jambo la pili, utulie, ufocus ili uweze kufanya kwa usahihi, ili viweze kuletea matokeo yale ambayo yatakusababisha usiwe na uhitaji wa kitu chochote wala upungufu wa kitu chochote. Hapo kwamba tukijitahidi kutulia na kufanya kazi kwa bidii na kutenda shughuli zetu, sio za watu, zetu, na kufanya kazi kwa mikono yetu wenyewe kama tulivyoagiza. Paulo aliwaagiza Wathesalonike waweze kuwa na vitu vyao vya kufanya. Lengo ni kwamba wasiwe na uhitaji wa kitu chochote, kwa sababu aligundua miongoni mwao kuna watu wanakuwa na uhitaji kwa sababu tu sio kwamba hawana Mungu, ni kwa sababu hawafanyi kazi kwa mikono yao wenyewe.